Na anakutokea huyo hajafa, huyo ameuawa mwili, lakini roho ingali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameuawa mwili, shetani. Hapa neno la Mungu linakwambia usimwogope anayeweza kuua mwili. Shetani ana vibaraka vyake, wachawi, waganga, mizimu, mapepo. Hivi vyote ni vitengo vya shetani. Freemason. Hawa wote wana uwezo wa kuua mwili huo. Kama hauna Mungu, huo mwili unaweza ukafishwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza kukufisha mwili. Ndio maana watu wanachukuliwa msikule, anafisha mwili. Kibinadamu hawatakuona kwa macho ya nyama, watajua ushaga kufa, lakini wewe bado uko hai, maana nafsi yako bado ipo hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yako bado iko hai. Kwa hiyo anakuambia usiwaogope wanaoweza kufisha mwili, mbali yeye afishaye mwili na roho, anayefisha mwili na roho na kuwatupa watu.